Kubwa ni kuboost ama ni kuendeleza maendeleo ya wananchi wa maeneo haya matatu, kwa maana ya shehia zetu tatu hizi, katika mazingira ya kielimu, mazingira ya kiafya, uchumi na kijamii kwa ujumla, ama mazingira na kijamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo kwa kweli ni jema na ni jambo ambalo kwa kweli tuna kila sababu ya kuliunga mkono, kwa sababu mustakabali wake ni mustakabali wa jamii, lakini mustakabali wa taifa letu kwa ujumla. Kwa kusema kweli, niseme kwamba jamii zetu zilizo nyingi sasa hivi, hasa kisiwani kwetu, kisiwani Pemba na kusudia, si tu mkoani, lakini tumegubikwa na upotevu mkubwa wa maadili uliotokana na mporomoko mkubwa wa kijamii ama wa kifamilia ama wa kimalezi, jambo ambalo kwa kweli limetupeleka sehemu ambayo haistahiki kama Wazanzibari, na hususan katika jamii zetu ambazo tunasema kwamba tunalelewa katika maadili yaliyo mema ya Wazanzibari. Leo tukifika pahala jamii yetu kimaadili haiko sawa, watu wameingia katika magingi ama magenge ambayo hayana mustakabali mwema wa taifa letu, hayana mustakabali mwema wa jamii yetu. Tukifika katika hatua hii kwa kweli tukipata makundi ya aina kama hii ambayo yanadili moja kwa moja na kustawisha maendeleo ya maadili yetu, lakini kiuchumi, kisiasa, kimazingira, kiuchumi, kielimu, kwa kusema kweli kuna kila sababu ya kuendelea kuyaenzi na kuna kila sababu ya kuendelea kuyaunga mkono kwa mustakabali wa jamii zetu. Niseme serikali katika wilaya yetu hii ya Mkoani, nikiwa kwa sasa naongoza wilaya hii, nitaendelea kuwa bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha kwamba yale malengo yenu mliyoyakusudia yanafanikiwa kwa kiwango kilichotarajiwa. Kama nilivyotangulia kusema, mustakabali wa maendeleo ya jambo hili ni mustakabali wa taifa letu kwa ujumla.
Naomba usikilize kilio cha Koch Foundation na wanamkakuu wote. Moja, Koch Foundation haina umiliki wa eneo kwa ajili ya ofisi, jambo ambalo linapunguza au kuondosha kabisa haiba na ufanisi ya utendaji wa taasisi yetu. Mbili, kutokuwa na fedha za kutosha kuendesha mambo mbalimbali yanayopangwa na Koch Foundation, mfano mashindano ya tahfidhi Qur'ani, ununuzi wa vifaa vya kusaidia wanafunzi na skuli kwa ujumla. Tunakuomba bega kwa bega na Koch Foundation, kwani mkono wako ni mrefu kwa kuweza kusaidia Koch Foundation. D, tunaomba kupitia ushawishi wako serikalini tujengee skuli ya kisasa ya sekondari ya ghorofa ili na sisi tujisikie kuwa ni miongoni mwa wananchi tunaonufaika na serikali yetu.
Foundation maana yake ni kuona kwamba kumbe jamii inaweza kukaa pamoja na kutatua changamoto zilizoikabili. Kwa hiyo maana yake kwa sasa jamii imeshapata mwamko, kumbe tukikaa pamoja tunaweza kufanya mengi. Kwa mfano katika bonanza la leo tumefanya harambee ya kuchangia kituo cha kusomea watoto wadogo cha Tutu kilichopo Tanga Sheria ya Mjimbini, ambapo jumla shilingi 100,000 imepatikana matofali 300 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Kwa hiyo kumbe nguvu ya jamii ikikaa pamoja inaweza ikafanya jambo moja kubwa kwa maslahi ya jamii husika. Bonanza letu tulisema kwetu inawezekana. Maana mwaka jana tulifanya Unguja tukasema turudi kwetu tukaone itakuwa ile. Kumbe kwetu inawezekana kweli. Tulipofanya kwetu tumeona tumepata zawadi kwa ajili ya hao tuwazungumza, lakini pia kuna makundi tumeafikia, makundi maalum. Mtoto mlemavu tumemzawadia kitanda na godoro lake. Hii ni kuonesha kwamba kwetu inawezekana kufanya mingi zaidi tunavyofikiria. Wito wangu kwa jamii tuweze kushirikiana kabisa katika kuendeleza swala letu la jamii, lakini pia tuiunge mkono Koch Foundation ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi mwakani.
Kwa kweli tumefurahi sana, na kwanza hamasa ni kubwa, watu wote wameshiriki, watu asilimia kubwa imeshiriki vya kutosha kwa kweli, kwa sababu MKAKUU kama tulivyozungumza umekushanya katika sehemu zetu wa Mjimbini hapa, wahusika tunawaona, wa hii Kangani tunawaona, Wakukuu tunawaona. Kwa kweli ni hamasa iliyoje, na tunatoa wito tu kama kwa jamii kwa ujumla, mambo kama haya ni muhimu na tunahitaji tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha, kwa sababu hii tunaitangaza jamii yetu kwa ujumla, Kangani kwa ujumla tunaitangaza, MKAKUU wenyewe tunaitangaza. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwanza kwa Koch Foundation kwa kuamua jambo hili zuri la kulifanya kwa kweli, na natoa wito au napendekeza zaidi kwa kila mwaka tulifanye kama kwa mwaka huu kama tunafanya Unguja, kama mwaka jana ilikuwepo Unguja na mwaka huu liko hapa. Kwa hiyo nahisi tuliendeleze hili jambo, jambo ni zuri.